Ni kitongoji duni cha Mnazi Mmoja, eneo la Kongowea, kilichopakana na mtaa wa kifahari wa Nyali. Ndio eneo lililoshukiwa kuwa la kwanza katika mkurupuko wa maradhi ya kipindupindu mjini Mombasa. Mtoto mmoja msichana ndio wa kwanza kufariki na dalili za ugonjwa huu. Babake Daniel Peter Wambura anaelezea kuwa mkurupuko huo uliwashika wanawe watatu kwa wakati mmoja, lakini mmoja hakuweza kupona.
Lakini kila watu tulikuwa hatuelewi, na hata kwa kweli nahisi kama ina uhakika hata yule mtoto labda alikula chakula kibaya chenye labda hizi imekaa mandazi, ndio akaweza kuathiriwa akafa.
Katika kitongoji hiki, kulingana na wakazi, ni watu 7 kwa jumla, wakiwemo watoto waliofariki na dalili za mkurupuko huu. Tishio la kurudi kwa kipindupindu wiki chache baada ya mkurupuko zidhahiri, kulingana na hali ya uchafu iliyotapakaa kote na maji taka kila mahali yaliyo karibu na mabomba ya maji ya kunywa. Maji safi ni tabu kupata licha ya kuwepo kwa mabomba, na wenyeji hutegemea visima, na visima navyo vikaribu mno na vyoo. Hali ya usafi hairidhishi katika sehemu hizi za kujisaidia. Tishio la kipindupindu na magonjwa mengine yanayosababishwa na uchafu ndio limewafanya wenyeji kuunda kikundi cha kuhamasisha wenzao kuhusu usafi na utunzi wa mazingira, angalau wasipoteze wengine kati yao. Kuchapisha karatasi za kuhamasisha wengine kuhusu usafi na njia za kueneza usafi ni mojawapo ya majukumu yao. Na hofu zaidi ni kuambukizwa kwa kipindupindu wiki tatu tu baada ya kipindupindu kukumba mji huu. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.